Siku nyingi sana. Anasema hapa hali wana wa Israeli walikuwa kwenye hii nchi ya Moabu, nchi ya Moabu. Nimesema kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 5 mpaka wa 12. Kwa hiyo wana wa Israeli wakawa wanaongezeka, wamebarikiwa na Bwana, wanaongezeka kupita maelezo, wanazaliana, alafu walikuwa wana nguvu. Sasa hali ya kuongezeka kwa wana wa Israeli na kufanikiwa kwao katika uso wa nchi ilikuwa ni baraka ya Mungu. Na Balaki akajitokeza kama adui ambaye hakupendezwa na jinsi ambavyo Mungu aliwabariki Israeli, hakupendezwa. Ikabidi amkodi Balaamu. Huyu Balaamu alikuwa ni nabii, akamkodi, anamwambia njoo nilanie Israeli, kwa sababu hawa watu wanazaliana sana, wanaongezeka, alafu wanakuwa wenye nguvu, watatuzidi, alafu waharibu mji wetu, watupige, watufanye kuwa watumwa. Kwa hiyo njoo unilaanie hawa. Maana yake nini? Maana yake njoo uharibu uwezo wao wa kuzaana, njoo uwafunge wasiongezeke, njoo uwazuie wasiwe na nguvu ya kututawala namna hii. Ndio maana huko, si unajua huko nje huko watu wanakwenda kwa waganga kuwafunga wenzao wasifanikiwe kibiashara, kuwafunga wenzao wasiongezeke na kupanuka kifamilia, kuwafunga wasifanikiwe kielimu, kuwafunga wasifanikiwe namna hiyo kimaisha. Wanakwenda kwa waganga kuwafunga. Hayo mambo hayajaanza leo, yalianza tangu wakati huo. Anamwambia njoo nilaanie, njoo nilaanie, sitaki hawa waongezeke hawa, sitaki hawa hata kama wameoana, sitaki wazae wapate mtoto, sitaki hawa wafanikiwe hawa, nataka siku zote wawe hapo hapo. Anawafunga, anawalaani. Alikuwa anataka wana wa Israeli walaaniwe. Hata kama hujui nani aliyekulaani, kwenye maombi yako wewe mwambie tu Mungu, napangua kila maneno wanayosema watu, hata kama siyasikii, juu ya ndoa yangu, juu ya watoto wangu, juu ya maisha yangu, yoyote wanayosema waganga, wachawi, majirani, hata kama sisikii, halitanipata hata moja. Ninafuta matamko yao, ninaharibu matamko yao, ninaharibu. Usiache mtu wa Mungu kwa sababu hujui. Sio kila mtu anapenda baraka Mungu alizokuachilia juu yako. Kuna watu hawataki uongezeke, kuna watu hawataki ufanikiwe, kuna watu hawataki ufike mbali. Alafu tukikwambia maombi unaleta uzembe uzembe. Shauri yako. Mimi nakwambia kuomba kwako ndio kufunguka kwako. Unajua, pambana, pambania hatima yako. Hayuko mtu anayeweza kupambana kiuhalisi kabisa kwa ajili ya maisha yako. Uchungu wa maisha yako unaujua wewe mwenyewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kama yuko mtu yoyote anatamka maneno ya kunifunga, oh, natumia mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu, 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 kwa sababu mambo hayo yapo. Sasa ukiangalia ule mstari wa 6 anasema pale Balak alitaka tamko la kuzuia kuongezeka kwa wana wa Israeli. Alikuwa anataka kudhoofisha nguvu yao. Manake anasema wana nguvu kunishinda, wana nguvu kutushinda. Nguvu ya baraka yao ndio ilikuwa nguvu yao. Mstari wa 12, Mungu akamwambia Balaamu, akamuuliza akamwambia, hao ulionao kina nani? Alafu anamwambia usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Glory be to God. Anamwambia usiwalaani watu hawa kwa sababu wamebarikiwa. Sasa ukisoma